Akatoka Alex ndani moto kinoma, akamkuta pale Jason yuko ndani ya gari na demu. Fungua tu mlango akamchapa bonge ya ngumi pa. Wakaanza kupigana, ni mtu na kaka yake Alex na Jason. Umeona wanapigana kinoma, mara mazao huyu hapa anauliza, nyie vipi, mna shida gani? Ah, waelewani, wanaangaliana tu. Da, mwanangu ni noma, ni mtu na brother yake yani hawa. Huyu hapa ni Alex ni mkubwa na Jason ni mdogo, afu huyu hapa ni mazao. Sasa unataka nini ujue nini kilitokea mwanangu? Sasa ngoja nikupe story. Sasa nyumbani kwa kina Jesse hapa, umeona huyu dem bana ni mpya kabisa humu ndani. Siku hiyo katoka bafuni anaoga mwanangu, mtoto mweupe kidogo. Jesse huyu hapa si ni kwao. Mshikaji hana haja ya kugonga hodi, afu alikuwa ajui kama kuna demu. Huyu demu bana anaitwa Ochanya. Kuingia tu mshikaji, afu demu kumbe anavaa. Kucheki hivi macho, da, mchizi jicho hilo lishakutoka. Mimi mwenyewe nisingefumba macho. Demu anashtuka, mchizi naye anashtuka, sema vipi tena? Afu mchizi anajidai kama eti hajaona, kama hajui kuangalia, afu anamwambia demu, mimi sijaona kitu, usijali. Naomba tufikirie kama hatujaona kitu, sawa? Dada, samahani sana, kuna kitu tunataka nichukue hapa afu niondoke. Demu anashangaa tu, sema kuna shida gani? Umeona mchizi anaingia paka kabatini anachukua kitu chake afu moto anaondoka. Demu anabakia tu pale. Da, sasa huyu hapa ni mazake Jason. Siku ametulia pale sebleni ametulia, anashangaa Jason anamfuata paka pale, anamuuliza mama, hey, kuna mgeni nimemuona huko ndani, kuna issue gani? Mbona mrembo sana? Umeona mazake akasema, we acha ujinga, ushaanza. Huyu ni mgeni mpya, huyu ni beki tatu wetu, huyu ni mfanyakazi wetu, ni dada wa kazi, atakuwa anawafanyia nyie kazi kwa sababu muda si mrefu nategemea kusafiri. Kwa huyo dada nimemleta ili awe anasaidia kazi. Mshikaji anasema, mama, kweli umetuletea beki tatu mzuri hivi? Kweli unatupenda sisi wewe? Sisi unatupenda sisi wanao, unatupenda? Mama anasema, nyie msilete ujinga, acheni kabisa. Huyu ni beki tatu wenu, atakuwa anawasaidia kazi. Jina lake anaitwa Ochanya. Sawa, usiku hapa afu mchizi wetu Alex ndo anatoka zake kazini bana. Ila anagonga hodi, mtoto anakuja kumfungulia pa. Halo kaka, shikamoo. Magoti mpaka chini. Mchizi anasema, kuna nini tena? Wewe ni nani? Demu anasema,
Mimi naitwa Ochanya, ni mfanyakazi wenu mpya.
Oh, Ochanya. Okay. Haya bwana.
Karibu kaka, karibu, chakula kimeshaiva.
Asante. Da, mchizi jicho hilo udenda unatoka tu. Demu anaanza kuondoka na rudi zake jikoni. Mchizi macho hayo. Ndugu yangu, ukiona macho ya mchizi yako hivi umeisha. Basi bwana, sasa usiku imefika. Mama Alex ikabidi awaite watoto wake aweze kuwaweka kikao pale chumbani. Anawaambia watoto wangu, sikilizeni. Mimi kesho kutwa nataka nisafiri. Ila hapa nimewaletea dada wa kazi. Atakuwa anawasaidia kazi zenu zote za humu ndani, kufua na kila kitu. Kwa hiyo naomba muheshimu Alex, wewe ni mkubwa humu ndani. Kwa hiyo naomba usimamie kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea humu ndani. Tafadhali watoto wangu, wenyewe watoto wa kiume, huyu mtoto wa kike, jiheshimuni kama mdogo wenu, kama dada yenu. Mmenisikia eh? Wakaanza kupiga story pale, wanapiga nini, wanaenjoy na mazao, wanacheka. Afu sasa Jason bana ni machachari kinoma. Waga ni mzinguaji mzinguaji huyu, umeona eh? Anaanza kutania pale, wanacheka kinoma. Alex naye anacheka kinoma, afu anamwaga mazao, anasepa. Haya, asubuhi hapa bana, Jason yuko pale ametulia na kompyuta yake anafanya kazi. Kidogo mrembo anakuja, sema anataka kurudi hivi. Jason anamwambia wewe njoo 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 bana, unaenda wapi? Njoo basi. Demo anakuja pale.
Ndiyo kaka, shikamoo.
Sikiliza, vipi?
Poa.
Sasa sikiliza, mimi nikwambie bana, kwanza samani nilikukuta siku ile unavaa, ndio maana nikimbiaga kimbiaga ovyo ovyo, ila naomba usinikimbie, mimi niko fresh kabisa sawa. Samani tufanye siku ile sikukuona, mimi sikukuona sawa. Mimi naitwa Jesse, usiniite kaka au sio?
Haya kaka.
Nimekukataza usiniite kaka, wewe niite Jesse.
Haya Mr. Jason.
Hiyo Mr. tena natoka wapi? Mimi sio mzee. Mimi kijana bana, sawa eh?
Haya, mimi naenda kupika.
Huyo demu ana sepa zake. Kesho yake asubuhi kabisa, Maza anaingia pale jikoni na mkuta Ochanya akiwa anapanga panga vitu pale. Anamwambia Ochanya, sisi unajua kesho mimi naondoka. Nakuletea kiasi chako cha pesa. Hebu nunua vitu vyote unavyovihitaji wewe. Hii ni mali yako, hii ni kwa ajili yako. Kabla sijakulipa mshahara, hebu tumia kwanza hii pesa juu ujinunulie mahitaji yako. Si unajua mtoto wa kike. Ochanya anafurahi kinoma, anapiga magoti mpaka chini.
Asante mama, nashukuru. Mungu akubariki jamani, takumisi.
Mambo mengi kibao. Kumbe demu ana mshikaji wake, chibonge wake, anaitwa Yuda. Yeye mshikaji ametuliaga tu nyumbani, hanaga dili, yupo tu. Demu alivyopewa zile hela, sikaleta kwa mchizi wake.
Kaambia baby, sikiliza, mimi nimekuletea zawadi, fumba macho uone.
Mchizi kafumba. Demu kaingia mfukoni, katoa burungutu la pesa kama milioni 2 hivi, kamgea hapa. Mchizi kucheki hivi akasema, "Ye, umepata wapi wewe?"
Sasa mimi hizi nimepewa tu kama za matumizi yangu. Mimi nataka uziweke, zitunze, alafu kisha zitunze, zikifika kiasi kikubwa tutapanga tusafiri au tuanzishe Biashara tupanzishe na sisi maisha yetu, sawa?
Yuda anasema fresh. Yani wewe ndo mwanamke nakupenda sana. Wanakumbatiana pale, alafu mibinuko inahusika. Umeona bana. Sasa siku moja Mazausi tayari alishasepa kule nyumbani. Sasa siku hiyo Ochanya anatoka zake nyumbani anaenda zake sokoni kwanza kutafuta vitu vya kuja kupika nyumbani. Ila anaenda sokoni njiani sasa akakutana na mzee Alex naye anatoka kazini. Alex kuita Ochanya, Ochanya.
Ndio kaka. Naam.
Sogea hapa. Ochanya anafika pale alafu mzee Alex anamwambia vipi, unaenda wapi?
Naenda sokoni.
Sikiliza, unaenda sokoni? Ingia kwenye gari nikupeleke.
Kaka utakuwa umechoka, ungeenda tu kupumzika.
Wewe sikiliza mtoto. Wewe ingia kwenye gari, mimi nakupeleka na nakurudisha, usijali.
Kaka nitakuchelewesha.
Wewe ingia. Demu anaona nisibishe sana, anaingia kwenye gari afu moto. Sasa kule njiani unapiga story nyingi kinoma yani. Umeona? Afu mchizi anamwambia demu, I see, mimi sitakupeleka tu pale sokoni lakini nakupeleka afu nakurudisha. Demu anasema
kaka nitakuchelewesha, nipeleke tu pale nje afu niache wewe urudi zako kapumzike.
Mchizi anasema usijali. Nikwambie kitu, mimi wakati niko mdogo nilikuwa nampeleka mama hadi sokoni. Kwa hiyo ni kawaida kabisa, usijali kabisa kuhusu mimi. Wanacheka kinoma afu stories zinaendelea. Umeona bana? Sasa siku nyingine Ochanya ametulia sehemu fulani hivyo pale nyumbani. Mara kidogo Jason huyu hapa kabeba kamfuko fulani hivi, unaona eh? Kamletea mtoto wa watu chocolate, kampatia pale, kwambia sikiliza, hii hapa zawadi yako.
Kaka asante. Nikaiweke kwenye friji.
Hapana, mimi nimekuletea wewe, tumia hiyo, usijali, sawa?
Aya, asante sana.
Sikiliza, mimi nilikuwa nataka hata unikumbatie kidogo, nikumbatie basi mtoto, sawa? Kidogo tu, si ni asante kidogo tu.
Kaka aibu.
Demu anamkumbatia pale kiaibu aibu, afu mchizi huyo anaondoka, sema fresh tu, haina noma. Umeona eh? Haya, wameanza hao. Sasa siku nyingine usiku hivyo ametulia, wanapiga zao story, mara demu anakuja kuwakaribisha msosi bana.
Kaka, karibuni chakula mezani.
Afu wote kwa pamoja wanamshika mkono ba. Umeona? Yule anamshika mkono anaanza kujishtukia wote, afu anaangaliana kinoma. Demu kwa uoga uoga taratibu, afu na huyo anarudi zake jikoni. Wanabaki pale wanaangaliana. Sasa Jason alivyo mweu anaanza kumwangalia kaka yake. Oya Alex, acha uboya. Alex anamwambia acha ujinga na wewe eh. Basi wanaenda kupata msosi pale, afu maisha yanaendelea. Zinapita kama siku mbili hivi, demu akiwa yuko sehemu fulani hivi anafua pale nyumbani. Mara Jason huyu hapa mwanangu kamfuata kule mtoto. Umeona? Kaka naye pale karibu, afu anaanza kumwambia vipi, unafanyaje?
Nafua kaka.
Unafua eh? Okay. Sawa. Afu sikiliza, mimi sitaki wewe unaniita kaka bwana eh. Wewe niite Jason.
Kaka mimi siwezi kabisa.
Aya basi haina shida, lakini sema unajua nini Ochanya? Da, kiukweli kabisa yani wewe ni mzuri sana. Yani ni mzuri sana tangia siku ya kwanza ile nakuona. Wewe ni mzuri sana afu unafanya kazi, afu mimi napenda wanawake wanaofanya kazi yani. Afu mimi nimetokea sana kukupenda yani, nimetokea kukupenda sana. Umeona eh? Anaanza kumtokea dada, watu wanaanza kuogopa.
Kaka mimi siwezi, naogopa.
Sikiliza wewe, unaogopa nini? Msogee hapa kidogo. Anataka kumshika kapaja hivi. Demu anashtuka, anatoa kamkono.
Kaka mimi mgeni siwezi, mimi sijazoea.
Sikiliza bwana, sawa. Sogea, kwani shida nini? Anataka kumgusa hivi mkononi pale. Demu anakuwa muoga, si unajua na mchizi wake chibonge wake. Demu anaanza kuona hapa sasa maisha yanaanza kuwa magumu. Muone, afu mchizi anazidi kusisitiza, sikiliza mama, wewe basi kalifikiri hilo swala sawa. Ukishalifikiria utaniambia, umesikia? Demu anashindwa nini cha kufanya, anabakia tu pale amemwangalia mchizi Jason. Mwanangu atatoboa kweli huyu? Afu Jason anatulia kidogo, mara huyo ndani anamwacha pale demu huko anafikiria. Muona? Ehe, vitu vimeanza sasa. Umeona? Sasa siku moja Alex ametulia pale nyumbani kama ngoma 4 usiku hivi, anacheki zake TV nini, mara Ochanya huyo hapa anakuja kutoa vyombo pale kwa ameleta wine. Afu mzee Alex anamwambia Ochanya, hem, naomba uniletee maji na kiu. Ochanya huyo faster nini analeta maji pale, umeona? Afu mzee anamwambia sikiliza Ochanya, uko busy sana naomba tu ukae hapo, kuna issue moja nataka tuongee. Ochanya anasema haya kaka, anakaa pale chini nini, afu anaanza kupiga story. Sasa mchizi anaanza kumwambia Ochanya, hivi unajua kwamba jina Ochanya lina maana nzuri sana, maana yake ni malaika. Wanacheka pale, demu anafurahi kinoma. Wakati huo akiwa anaongea hivi, mchizi Jesse anaanza kushuka kutoka kwenye ngazi kule chumbani kwake, anakuja pale sebuleni, afu anakuta wanaongea. Umeona huku mchizi Alex anaanza kusema, sasa unajua nini Ochanya? Kwanza ili tuongee, unajua hautakiwi kuniita mimi kaka, maana utaona aibu, kwa usiniite mimi kaka. Kusema tu hivyo, mchizi Jesse kusikia huyu boya anataka kumtongoza demu wangu, akakohoa kwanza. Wakashtuka wote. Ochanya kumuona Jesse huyu hapa kaamka fasta fasta nini, afu Jesse anakashuka mpaka pale, afu anamwambia Ochanya, mimi na njaa, naomba msosi, nataka chakula sasa hivi. Chakula ishakula, sema tu ndo hivyo, ndege nataka kupeperushwa. Ochanya fasta fasta nini huyo zake jikoni. Alex alimind kinoma basi tu, afu mchizi kakaa pale, wanaanza kuangaliana. Ngoma sita sasa, kila mtu anaenda kulala. Ochanya yuko chumbani kwake anajiandaa kulala hivi, mchizi Jason yuko chumbani kwake na yeye kachukua simu kavuta kwa Ochanya. Ochanya, vipi, unafanyaje, umelala?
Nimelala.
Sikiliza, mimi Na kiu na maji niletee huku chumbani. Ochanya fasta fasta ni kabeba maji huyo chumbani kwa Jason. Kufika pale kaeka mezani, afu Jason anamwambia sasa mbona unimiminie? Weka maji kwenye glasi. Dem fasta fasta nini anaweka kwenye glasi na anamaliza anataka kusepa tu. Jason anamwambia wewe tulia, akambananisha mwanangu kwenye ukuta. Wewe sikiliza, mimi kuna issue jana tuliongea mimi na wewe, lakini mbona hujanipa jibu sasa? Mkono mmoja wa Jason yuko ukutani, mwingine sitaki kusema uko wapi. Mtashindwa kulala. Demu anajibaraguza pale. Hali ni hatari. Noma, mzee Jason anazidi kumbanabana pale.
Jamani kaka, mimi hapana, mimi sitaki, niachie niende.
Sikiliza wewe, mbona unajifanya kama mtoto sana? Sikiliza wewe, mimi kuna vitu nataka nikwambie, kitu kimoja kizuri. Kaka anapiga piga hivi mayowe mayowe, mara mlango unagongwa. Huyu hapa Alex ameingia. Anakuta amekumbatiana pale. Anawapiga jicho moja. Ochanya anaona oho, tayari msala huyo, fasta fasta na sepa zake. Umeona bana, Alex alivyoona Ochanya amesepa naye akamfuata mpaka kule sebleni. Kafika pale sebleni akamwambia vipi, kwa kuna shida gani?
Hamna, nilikuwa nimepeleka tu maji.
Wewe usinidanganye mimi. Sawa, alikuwa anakusumbua maana mdogo wangu mimi namjua. Kama unaona huko hatari kulala kule kwako, twende ukalale huko chumbani kwangu, sawa? Ochanya akasema
Hamna, naogopa, ngoja tu nikalale.
Haya, wanaachana. Umeona bana, kesho yake asubuhi mwanangu, Alex akasema hamna, haya mambo yatakuwa mazito. Kamkuta pale Jason nje ametulia pale. Kabidi sana mwambie mwanangu, oya sikiliza blaza, nikwambie kitu kimoja. Mwanangu mimi sio siri. Huyu mrembo imetokea kumpenda, mimi nataka kabisa nimuoe. Kwa kama vipi wewe tuliza, mimi maisha yangu yaende. Jason akasema, hivi blaza naona kuaje mwanangu? Yaani kweli unampenda kabisa beki tatu. Beki tatu kabisa unampenda. Afu demu anaonekana malaya tu. Tafu mnashangaa unampenda nini? Wewe tuletee vyombo vyako kutoka ofisini bana. Wewe unaishi maisha gani wewe? Alex kasema sikiliza mwanangu, juu chini huyu demu mimi namuoa, kama vipi wewe tuliza. Umeona bwana? Haya, shoti na linaendelea. Da, demu kuona hivyo asubuhi yake huyo kwa chibongo yake Yuda huyo hapa. Umeona wameenjoy kinoma siku hiyo. Afu demu anamwambiaje mchizi?
Yuda, chibonge wangu, sikiliza nikwambie, yani mimi pale nyumbani, ilo usikasirike, usikasirike baby, nakujua. Pale nyumbani wale washikaji wote wawili wananipenda.
Yuda akasema unasemaje? Unakupenda? Wewe utaniacha we.
Hamna, mimi siwezi kukuacha kweli kabisa, wale wananipenda afu wana hela.
Wewe utaniacha wewe, wale wana hela mimi watanizidi wewe.
Sikiliza baby, hivyo unaonaje kama wote wakiwa wananionga afu hela zote tunaziweka tunakuja kuenjoy maisha yetu, unasemaje?
Yuda kafikiria, chibonge kafikiria. Ila kweli kwani wakiona tuonga kuna shida gani? Sisi tuna enjoy maisha. Sikiliza sasa mama, sikiliza nikwambie, wewe kapige hela. Sawa, kapige hela, lete hela, tusitunze, tuje tufanye maisha. Mimi nakusapoti, wewe ndio mwanamke nakupenda. Umeona? Chibonge kakubaliana na Ochanya. Umeona? Hey, noma sana. Wanaanza kuenjoy pale afu wananyoshana kinoma. Chibonge ananyoosha vitu. Noma mpaka usiku saa 3 ndo demu anarudi nyumbani pale. Afu anakuta mzee Alex kakaa kwenye kocha anamsubiria. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa saluni, nilienda kuosha nywele.
We mbona kama nywele zako hazijatengenezwa eh?
Nilikuta kuna watu wengi ndo akaniambia niende kesho.
Sasa sikilize, mkaa hapa. Kakaa pale chini. Sasa sikiliza mama. Yaani sikiliza, mimi nimekupenda kinoma. Yaani sio siri, nakupenda kichi, nakupenda kinoma. Si unikubalie tu.
Hamna. Basi naomba muda kulifikiria, lakini mama akijua itakuwa sio vizuri.
Sikiliza, mimi mama hawezi kusumbua. Mamangu mimi namjua, hana shida yoyote. Wewe nikubalia na utaona mambo jinsi yanavyokuwa. Umeona? Mchizi naye kafunguka. Du, afu anamwacha pale demu mchizi huyo anaingia zake ndani. Haya sasa demu kabakia pale nje anawazawaza tu. Mambo ishakuwa mambo. Usiku mmoja huu hapa mwanangu, peka zake msosi afu kachukua maji kampelekea Jason kule chumbani kwake. Ye mchizi ni kumleta tu chumbani kwake demu. Kafika pale demu anataka kuondoka, amesikiliza wewe unaenda wapi? Sikiliza nikwambie. Si nilikuomba kidogo tu. Mbona unanibania sana mrembo eh? Kidogo tu, kidogo tu haya, kidogo tu. Mbona hivyo mama eh?
Mimi naogopa.
Mchizi kaamka kamfuata pale karibu. Unaogopa nini? Unaogopa mandevu? Nitayanyoa, haki ya nani nitayanyoa. Ndevu tu nitazinyoa.
Sio ndevu, mimi naogopa, sijawahi.
Hujawahi kweli? Sikiliza. Yaani usijali au mimi nakwambia kidogo tu, yani kidogo, na ninakwambia kidogo tu, yani ukinipa kidogo tu, unaona hii nyumba yote nakupa wewe, haki ya nani nakupa. Mchizi minara imesimama, na ikisimama lazima uonge kitu chochote kile. Umeona dema anajibaraguza pale, mchizi kafunga mlango bang. Haya sasa sikiliza mama, kidogo mimi nakwambia eh.
Basi naomba nikajiandae nije.
Kweli kweli?
Haki ya nani? Afu mimi sijawahi, nenda kujiandaa na kuja.
Sikiliza sasa, uwai sawa? Uwai, mimi nakusubiria hapa. Demu kamfungulia mlango kasepa. Mchizi kadondoka kitandani bu. Leo nanyoosha. Umeona bwana? Du, demu kaenda zake chumbani katulia pale kwenye kocha anaanza kulia. Kashika simu. Analia mara Alex huyu hapa. Vipi tena? Mama, vipi mbona unalia? Kuna shida gani?
Mimi nina shida.
Na tatizo mamangu anaumwa.
Anaumwa? Anaumwa nini?
Amelazwa, anataka kufanywa operation.
He, lini tena?
Leo leo asubuhi.
Ah, sasa inakuwaje?
Aya, ni hapa mimi najifikiria sijui nitapata wapi hela za operation. Wametuambia tutumie, tuwatumie na hela za daktari.
Shilingi ngapi?
Wametuambia ni milioni 4.
Milioni 4? Ah, sasa milioni 4 wanazihitaji sasa hivi?
Wanazihitaji.
Ah, tumie namba ya akaunti ya kule hospitali mimi niwatumie, sawa? Niwatumie sasa hivi.
Amna kaka, kama itawezekana ungenipatia tu mimi nikapeleka, maana nataka tu niende asubuhi, maana sina namna.
Utachelewa.
Amna tu, naomba tu nifanye tu hivyo, maana wengine wote hawana akaunti, ni mimi tu, nafu siwaamini pale hospitalini, bora niende mimi mwenyewe.
Ah, kweli. Mchizi huyo kaingia zake chumbani, kaja na maburungutu ya pesa pale. Nini? Milioni 4 mwanangu kamkabidhi demu mkononi. Ah, demu kushukuru kino.
Asante kaka, nashukuru. Mungu akubariki. Haki nani yani wewe. Oe.
Kalia kinoma, akamwambia usijali. Kesho asubuhi hakikisha unaenda wapi? Unaenda kumuona mama. Sawa?
Yaya kaka.
Muona wanaachana. Sasa kesho yake asubuhi si akwenda kwa mchizi kule Jason alimwacha. Huko sehemu ambapo huwa anafua akamsubiria Jason. Jason naye huyo anakuja. Kuja hivi anamkuta demu kakaa kwenye kile kikiti kile. Muona anajiliza. Asawe mama vipi? Mbona jana hukuja?
Yaani mimi jana sikuja usiku kwa sababu nilipokea taarifa kwamba mama anaumwa, amelazwa, anataka kufanya operation.
Atakufanyia operation? Nani mama? I see. Sasa inakuwaje?
Ni hapa mimi nataka tu niende. Yaani si sasa hela za operation ndio sijui nitazipata wapi.
Kwani wamekwambia shilingi ngapi?
Wameniambia yani hela kubwa kweli. Wameniambia milioni 6.
Milioni ngapi? Milioni 6. Ah, fanya hivi, nenda ndani kajiandae nikupeleke.
Amna kaka, mimi sitaki uhangaike, kama utanisaidia mimi nataka tu niende sasa hivi.
Ah, sasa sikiliza. Juu chini, nenda kajiandae alafu uje chumbani. Nenda kajiandae afu mimi hela zote nakupa, sawa? Uende kamwangalie mama sasa hivi, fanya juu chini uende. I see. Pole mama, pole. Sasa unataka umuone mamake Ochanya? Chibonge, Yuda, huyu hapa katulia. Muona demu asubuhi kwa Yuda kaenda. Kumbe Yuda ndo anataka kufanya operation. Ah, Yuda simuwezi, Yuda ni noma. Muona mzigo wote kaleta kwa mzee Yuda pale. Karibia milioni kadhaa hivi za kutosha kabisa. Wanacheka kinoma, yani wanafurahi. Umeona Yuda simwezi, ili dili, hii biashara nimeielewa mimi mwenyewe. Umeona? Ah, madem shikamoo. Asa dem katulia kule mpaka saa 3 usiku, washikaji wako nyumbani pale. Alex hajui demu ameenda wapi. Anaangalia, wanaanza kuulizana pale, huyu demu yuko wapi? Kumbe mchizi, kumbe Jason anajua. Alex anaanza kumlaumu mwanangu, oya mwanangu, kumbe unajua afu umetuliza tu. Asa demu yuko wapi? Namba zipatikani za simu. Je, kama amepata tatizo kule? Ah, kumbe demu yuko na Chibonge Yuda, wananyoshana magoti. Chibonge kamnyosha we mpaka asubuhi yake ndo demu anarudi asubuhi nyumbani pale. Jason anampokea. Vipi mama? Uko poa? Mbona simu umezima tunashindwa kupata?
Iliishiwa chaji, ila mama anaendelea vizuri.
Jason kusikia hivyo anambia pole mama, sogea bwana. Anamkumbatia pale. Hasa kwa anambembeleza bembeleza hivi. Alex huyu hapa kutoka chumbani anashuka ngazi pale tanta, anawakuta wamekumbatiana. Wanangu, tukutane kwenye part 2. Dude linaitwa Beki Tatu. Hey, ni noma humu ndani. I see, ni hatari. Sema wanangu humu ndani, mimi nimemkubali Yuda. Chibonge ni hatari. Tuandikie hapo chini kwenye comment umemkubali nani mwanangu? Umeona? Ochanya, Yuda ni hatari. Eh bwana, mpaka wakati mwingine. Hii ni 4 FLiX. Sikiliza tukusimulie story kali hatari.